أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu hiki cha mawaidha, kipindi ambacho huwa tunawaalika mashehe mbalimbali kuja kutujuza, kutukumbusha mambo yahusuyo dini yetu ya Kiislamu. Na leo walillahi alhamdu tunaye Fadilatu Sheikh Nasir Nasir Abul Yazid. Huyu ni mwalimu miongoni mwa walimu wa Azhar Sharif katika tawi letu la Tanzania. Falyatafadhal mashkuran.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
موضوع حلقة اليوم بمشيئة الله تعالى عن عمارة الأرض من مظاهر العبادة في الإسلام. والحقيقة أن الله سبحانه وتعالى خلق الإنسان وجعله خليفة له في الأرض. فقال الله تعالى في القرآن الكريم: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. فالله سبحانه وتعالى جعل الإنسان خليفة له في الأرض للقيام بمهمتين مقدستين. المهمة الأولى والرئيسية هي عبادة الله سبحانه وتعالى، وقد ذكر الله تعالى ذلك صراحة في القرآن الكريم، فقال الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. والمهمة الثانية التي خلق الله تعالى الإنسان من أجلها هي عمارة الأرض، ولذلك يقول الله تعالى في القرآن الكريم: هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها، أي طلب منكم عمارتها. قال بعض علماء الشافعية: الاستعمار هو طلب العمارة، والطلب المطلق من الله سبحانه وتعالى يكون على سبيل الوجوب، فالآية تؤكد وجوب عمارة الأرض. هذه العمارة تشمل كل ما فيه نفع وفائدة للفرد والمجتمع، والإنسان عليه أن يقوم بمهمته في عمارة الأرض، وذلك لا يكون إلا بالعمل المتواصل لاستخراج كنوز الأرض وخيراتها واستغلال مكوناتها. ولذلك حث الله تعالى الإنسان على السعي في الأرض والبحث عن موارد الرزق ولقمة العيش، سواء كان ذلك في البر أو البحر. ولذلك يقول الله تعالى في القرآن الكريم: هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo Fadhila Sheikh afungua jamvi la kipindi chetu cha leo kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa hakika mada aliyokuja nayo ni muhimu, nayo si nyingine isipokuwa kuimarisha ardhi ni muonekano miongoni mwa muonekano wa ibada katika dini tukufu ya Kiislamu. Kama hali ndio hivyo, basi elewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa malengo maalum.
Na malengo hayo Fadhila Sheikh ameyachambua hapa kwamba ni makuu mawili. Lengo la kwanza kabisa ni kwa ajili ya ibada, na akatoa ushahidi juu ya hilo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya Qur'an, na sikuwaumba majini na watu isipokuwa ni kwa ajili ya kuniabudu. Hivyo basi tukiangalia nakuta namna gani ilivyokuwa ni wajibu uliokuwa mkubwa wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lengo la pili ni juu ya kuimarisha ardhi, nayo vile vile ametoa dalili hapa Fadhila Sheikh juu ya namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayotuambia kwamba Mwenyezi Mungu ametutaka tuimarishe ardhi. Na kukutaka huku sio kututaka kwa maana ya labda ni ombi, bali ni wajibu kwetu kuimarisha ardhi. Akatoa dalili vile vile ya pale ambapo Adamu alayhi salam alivyopewa kuwepo ardhini hapa duniani, si kwa lingine isipokuwa ni kuwa ni kiongozi. Ameletwa Adam kuwa ni kiongozi, na sisi vile vile tumekuwepo binadamu, tuelewe kwamba ni viongozi. Hivyo basi lengo kubwa linalotakiwa ni kuweza kuimarisha dunia kwa kila nyanja. Lolote utakalolifanya basi liwe linalenga kuimarisha dunia na wala si vinginevyo, na wala si kinyume chake. Ukifanya kinyume chake, kwa maana kwamba kuivunja dunia, itaelewa kwamba utakuwa umekwenda kinyume na malengo ambayo aliyotuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutuleta hapa duniani. Ametuleta hapa ili tuweze kuishi duniani na vile vile kuweza kuwaongoza viumbe wengine, kuweza kuwaongoza watu wengine. Si hivyo tu, bali tuimarishe dunia hii kwa nyanja mbalimbali. Ukipanda mti umeimarisha dunia. Ukifanya kazi umeimarisha dunia. Hivyo basi akatoa mifano mbalimbali hapa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa amri ya kutembea katika dunia, iwe nchi kavu iwe baharini, kutafuta riziki. Tena tutafute riziki iliyo ya halali. Hii yote ni kuimarisha dunia. Na hivyo basi kama utakuwa una nyanja nyingine yoyote ya utafutaji wa riziki isiyokuwa ya nchi kavu au ya baharini, iwe ya angani, nayo vile vile utakuwa unatafuta riziki iliyo ya halali, na hiyo yote itakuwa ni moja katika kuimarisha dunia. Fadhila Shekhe anaendelea.
أيها المشاهدون الكرام، إن العمل في عمارة الأرض له مكانة كبيرة في الإسلام، يصل إلى مرحلة العبادة. ولقد ذكر الله سبحانه وتعالى العمل في القرآن الكريم مقرونا بالإيمان في أكثر من 70 آية من آيات القرآن الكريم. منها قول الله سبحانه وتعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. بل إن الله سبحانه وتعالى أمرنا بالعمل على سبيل الوجوب، فقال سبحانه وتعالى: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. بل إن العمل في الإسلام يصل إلى مرحلة الجهاد في سبيل الله، وذلك إذا ابتغي به وجه الله تعالى ولم يتعطل بسببه فرض مكتوب على المسلم. ففي الحديث عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان جالسا مع أصحابه ذات يوم، فنظروا إلى شاب ذي جلد وقوة وقد بكر يسعى، فقالوا: ويح هذا لو كان شبابه وجلده في سبيل الله تعالى. فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقولوا هذا، إن كان خرج يسعى على ولده صغارا فهو في سبيل الله، إن كان خرج يسعى على ولده صغارا فهو في سبيل الله. وإن كان خرج يسعى على أبوين شيخين كبيرين فهو في سبيل الله. وإن كان خرج يسعى على نفسه يعفها فهو في سبيل الله. وإن كان خرج يسعى رياء ومفاخرة فهو في سبيل الشيطان.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo aweka nukta Fadhila Sheikh juu ya namna gani Uislamu ulivyoipa thamani kazi. Unapofanya kazi elewa kwamba inafikia daraja ya ibada. Kwa maana kwamba usione tu kwamba unakwenda kazini unarudi ukafikiria labda hulipwi malipo yoyote. Anakulipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena malipo ya ibada inategemea na nia yako. Nasema kwamba wakati mwingine inafikia mpaka daraja ya jihadi kufanya kazi. Hivyo basi kufanya kazi ni muhimu, na vile vile kujitafutia wewe mwenyewe riziki yako ya halali ni muhimu kutokana na mwongozo wa dini ya Kiislamu. Akatoa mfano hapa, kuna kijana mmoja alikuwa ni mnene wa mwili, kwa maana kwamba miraba minne, akawa ametoka mapema sana alfajiri kwa ajili ya kujitafutia. Watu ambao waliomuona wakawa wanasema, ah, laiti kama ingekuwa na unene ule na mwili ule alionao anaingia katika vita, katika jihadi, wallahi ingekuwa ni hali yake ingekuwa ni mzuri mno na bora mno ndani ya Uislamu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia msiseme hivyo. Ikiwa yule anatoka kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki kwa ajili ya watoto wake wadogo, huyo atakuwa yuko katika jihadi. Na ikiwa anatoka kwa ajili ya kuwatafutia riziki wazazi wake wawili ambao ni wazee, watu wazima, nayo vile vile yuko katika jihadi. Bali akiwa anatoka kwa ajili ya kwenda kujitafutia riziki yeye mwenyewe ili ajizuie asije akaombaomba watu, hiyo nayo vile vile yuko katika jihadi fi sabilillah. Lakini akiwa anatoka kwa ajili ya kujionyesha ria, kutaka watu wamuone, kutaka kujifaharisha kifahari, hiyo itakuwa katika njia ya sheitani. Tazama. Hivyo basi tuelewe kwamba kazi ina umuhimu wake, na umuhimu wake mkubwa ni kuimarisha dunia, kuimarisha ardhi. Hili ndio lengo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la pili baada ya lile lengo la ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini lengo la pili ni hili la kuimarisha ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutapofanya hivyo, tuelewe kwamba tutakuwa tumekwenda sambamba kabisa na mafunzo ya dini ya Kiislamu. Fadhila Shekhe, kwa kuwa ana mengi mazuri na wakati wenyewe unakuwa haukunjuki, basi tutosheke tu na haya ambayo machache ambayo tunayoyapata, ili tuyapate mengi kutoka kwake. Naye anaendelea.
أيها المشاهدون الكرام، الذي يتدبر سنة النبي صلى الله عليه وسلم يجد أن النبي صلى الله عليه وسلم قد حث المسلمين على إعمار الأرض. ففي الحديث الذي رواه النسائي وأبو داود والترمذي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أحيا أرضا ميتة فهي له. وقال صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يغرس غرسا أو يزرع زرعا فيأكل منه طير أو إنسان أو بهيمة إلا كان له به صدقة. وحث النبي صلى الله عليه وسلم المسلمين أيضا على العمل والسعي من أجل الرزق وتحصيل لقمة العيش، حتى ولو كان العمل في مهنة بسيطة، وذلك خير للإنسان من أن يسأل الناس أعطوه أو منعوه. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لأن يغدو أحدكم فيحتطب على ظهره فيتصدق منه فيستغني به عن الناس خير له من أن يسأل رجلا أعطاه أو منعه، فإن اليد العليا خير من اليد السفلى وابدأ بمن تعول، وذلك لأن حياة الإنسان في الإسلام بدون عمل هي حياة بلا قيمة، لا وزن لها ولا قيمة، كحياة الشجر الذي لا يثمر.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo aendelea Fadhila Sheikh na kutupa mifano mbalimbali ya ubora wa mtu kufanya kazi katika dini ya Kiislamu. Sema kwamba mtu anapofanya kazi kujitafutia riziki yeye mwenyewe, sema kwamba ni jambo ambalo lililokuwa bora zaidi, ni bora sana kulikoni mtu akawa anakaa tu pasi na kufanya kazi akasema kwamba yeye anategemea labda misaada ya watu au kuomba watu. Ni jambo ambalo ndani ya Uislamu limekemewa vikali sana, na hivyo basi akatoa mifano iliyokuwa hai kwamba miongoni mwa hadithi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtu kujitafutia riziki hata ikiwa kwa kazi yenyewe ambayo iliyokuwa unaiona kama ni nyonge, basi ni bora. Kwa nini? Kwa sababu kuombaomba watu si sifa iliyokuwa nzuri katika Uislamu. Na hivyo basi akasema kwamba yeyote ambaye atakayeamka asubuhi akaenda porini akaenda kutafuta kuni akabeba juu ya mgongo wake au kifaa chochote alicho nacho, ukawa na toroli, una baskeli, hivi ni vifaa vya kufanyia kazi, sio midhali umetajwa mgongo basi lazima uweke mgongoni. Hii imetajwa ili mradi kwamba kama huna chochote cha kubebea basi beba kwa mgongo wako na ukaenda ukauza ukapata kitu ambacho cha kuweza kukuendeshea maisha yako, basi elewa kwamba kufanya hivyo ni bora kulikoni ukawa unaombaomba watu. Yule unayemuomba ima akupe au asikupe, na mkono unaotoa kwa maana wa juu ni bora kuliko unaopokea. Na vile vile ukitaka kutoa chochote cha kutoa, basi waanze kwanza wale wanaokuhusu. Unachotaka kutoa miongoni mwa matumizi au miongoni mwa sadaka, basi wape kwanza wale wanaokuhusu ulio karibu nao, ili isiende mbali sadaka ile au kile unachokitoa, hali ya kuwa kumbe kuna watu ambao wanaokuhusu ukawa na wao wanahitajia, hivyo basi wakakosa watu wa kuweza kuwasaidia. Hii basi ni kuonyesha fika kwamba kufanya kazi ndani ya Uislamu ni jambo lilokuwa muhimu. Akatoa mfano vile vile mwingine ulio hai kwamba mtu yeyote atakayekuwa anakaa pasi na kufanya kazi, basi elewa kwamba ni sawa na mti ambao usiokuwa na matunda, hauna thamani yoyote ndani ya Uislamu. Hivyo basi tujitahidi kuweza kujihangaisha, kujishughulisha katika njia zilizokuwa za halali, na sio kwa maana ya kwamba uache tena kufanya kazi ukiuliza mimi nangoja kuajiriwa. Nasema kwamba tazama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakwambia hata ukienda porini ukakata kuni, sasa umeajiriwa na nani? Elewa kwamba umejiajiri mwenyewe. Kwa hiyo tujitahidi, shughuli za kuajiriwa zimekuwa ni chache. Kwa hali hiyo ni bora tukawa tuna tafuta shughuli za kujiajiri wenyewe ili kuweza kuendesha maisha yetu ya kila siku. Haya ni machache katika mengi ambayo Fadhila Sheikh ameyazungumzia sehemu hii. Tumpe nafasi hii insha Allah taala aweze kutuhitimishia kipindi chetu cha leo, naye anaendelea.
أيها المشاهدون الكرام، إن النبي صلى الله عليه وسلم حث المسلم على العمل وحذره من أن يكون عالة على غيره، وبين أن أفضل طعام يأكله الإنسان هو ما كان من عمل يده. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما أكل أحد طعاما قط خيرا من أن يأكل من عمل يده، وإن نبي الله داود عليه السلام كان يأكل من عمل يده. ولكن لماذا ذكر النبي صلى الله عليه وسلم داود عليه السلام في هذا الحديث على وجه الخصوص دون غيره من الأنبياء؟ أتدري لماذا؟ لأن داود عليه السلام كان ملكا نبيا، لم يكن نبيا فقط بل كان ملكا أيضا. والمفترض أن الملك يؤتى إليه بما لذ وطاب من الطعام ولا يجهد نفسه في العمل، ولكن داود عليه السلام اختار لنفسه عملا من أصعب الأعمال، وهو العمل في الحدادة، وهو النبي الملك. والنبي صلى الله عليه وسلم أيضا كان يعمل برعي الغنم، واشتغل بالتجارة في مال السيدة خديجة رضي الله تعالى عنها. وكذلك إخوانه من الأنبياء كان لكل منهم عمل يتكسب منه لقمة عيشه. لذا يجب على المسلم أن يقتدي بهم وأن يجتهد في عمارة الأرض وكسب لقمة العيش. وقد قال أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه: لا يقعد أحدكم عن طلب الرزق ويقول اللهم ارزقني اللهم ارزقني، فقد علمتم أن السماء لا تمطر ذهبا ولا فضة.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo atupa mwendelezo juu ya mifano mbalimbali ya ubora wa kufanya kazi ndani ya Uislamu. Sema kwamba hakika mifano hii inakuja tena kwa mtiririko, kwa maana ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyopokewa na masahaba wake mashuhuri kabisa anasema kwamba hakika ya mmoja wenu kufanya kazi na kula kutokana na kazi ya mikono yake ni vizuri zaidi, kwa sababu Nabii Allah Daud alayhi salam alikuwa akila kutokana na kazi ya mikono yake. Na kwa nini amhusishe Nabii Allah Daud kuliko kuwahusisha mitume wengine wote? Walikuwa wafanya kazi? Hapana, walikuwa wanafanya kazi tena kwa mikono yao. Lakini angalia, Nabii Daudi alikuwa baada ya utume alikuwa ni mfalme, alikuwa na ufalme. Kwa hali hiyo mfalme anasema kwamba mara nyingi wafalme huwa wanakula tena vile wanavyovitaka wenyewe vyakula na bila kuonyesha kutoa juhudi yoyote au kufanya kazi yoyote. Lakini Nabii Allah Daudi hakulitaka hilo, bali alikuwa anafanya kazi na kula kutokana na jasho lake. Na si hivyo tu, na kazi yenyewe ilikuwa ni ngumu. Tazama, alikuwa akifanya kazi ya kufua vyuma, miongoni mwa kazi ngumu na hii imo. Kwa hali hiyo tumuige Nabii Allah Daud na Mtume sallallahu alaihi wasallam tumuige, kwa sababu na yeye vile vile alikuwa akifanya kazi ili kujitafutia riziki yake, nayo si nyingine, alikuwa akifanya kazi ya kuchunga mbuzi, kuchunga mifugo, na hii vile vile ni miongoni mwa kazi ngumu. Tazama, na si yeye tu, anasema na mitume wengine wote walifanya kazi hizo. Hivyo basi kufanya kazi ndani ya Uislamu ni moja katika kuimarisha ardhi, kuimarisha dunia. Na hivyo akakumbuka usemi wa Saidina Umar radhiallahu anhu, anasema kwamba asije akabweteka mmoja wenu akawa ni tegemezi kwa watu wengine, akawa ni mzigo kwa watu wengine, kwa kazi yake kulenga, anakwenda hapa anavizia chakula cha mchana, kule anakwenda kuvizia chakula cha jioni. Hapana, afanye kazi kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mnasaba wa kusema kwamba mtamuomba Mwenyezi Mungu ni ruzuku, Mungu aniruzuku, kwamba mbingu iteremshe dhahabu au fedha. Hapana, hakuna mnasaba huo, bali unachotakiwa uweze kufanya kazi na kutafuta riziki kupitia jasho lako. Hiyo inapendeza mno. Utamuiga Nabii Allah Daud ambaye alikuwa ni mtume na mfalme, na vile vile utamuiga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume mingine. Haya ni machache katika mengi ambayo Fadhila Sheikh ametufungia kipindi cha leo. Kwa hivyo basi nimuombe tu, ma wasiyatuka lilmushahidina alkiram.
وصيتي أنه يجب على المسلم أن يعمل في عمارة الأرض وأن ينتج طالما هو على قيد الحياة، لأنه ليس هناك سن للتقاعد في الإسلام ما دام الإنسان قادرا على العمل والعطاء. بل إن قيام الساعة لا ينبغي أن يكون حائلا بين الإنسان وبين العمل. وفي ذلك يقول الحبيب صلى الله عليه وسلم: إذا قامت الساعة وفي يد أحدكم فسيلة فإن استطاع ألا يقوم حتى يغرسها فليغرسها، فله بذلك أجر.
بل إن الإنسان لا يعمل من أجل نفسه فقط، بل يعمل من أجل أبنائه وأحفاده، ويعمل أيضا من أجل المجتمع الذي يعيش فيه، ويعمل من أجل وطنه. يروى أن رجلا مر على أبي الدرداء الصحابي الزاهد رضي الله تعالى عنه، فوجد أبا الدرداء يغرس جوزه، وأبو الدرداء كان في شيخوخته وهرمه، فقال له الرجل: أتغرس هذه الجوزة وأنت شيخ كبير، وهي لا تثمر إلا بعد كذا وكذا عام؟ فقال أبو الدرداء رضي الله تعالى عنه وأرضاه: وما علي أن يكون لي أجرها ويأكل منها غيري. فالعمل وإعمار الأرض من أهداف الإسلام التي دعا إليها، ولقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو قدوة لكل المسلمين في هذا، كان يعمل. وأخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن أفضل الطعام هو ما كان يأكله ابن آدم، ما يأكله ابن آدم من عمل يده. وكان الأنبياء جميعا يعملون ويعمرون الأرض حتى تستمر حركة الحياة إلى أن يقضي الله تعالى أمرا كان مفعولا. فيا ليتنا نجد ونجتهد في العمل، ويكون هذا العمل خالصا لوجه الله سبحانه وتعالى. نسأل الله تعالى أن يوفقنا وأن يهدينا إلى سواء السبيل، اللهم آمين.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo Fadhilatu Sheikh toa usia kwamba kila mmoja wetu awe ameshikamana na kufanya kazi, kwani kufanya kazi ni moja katika malengo yaliyokuwa makubwa ya kuletwa kwetu duniani na kuimarisha ardhi. Mifano mbalimbali ambayo aliyoitoa kwamba hakika ya mmoja wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuonekanwa akiwa anaotesha mnazi hali ya kuwa ameshafikia umri wa ukongwe, ameshafikia utu uzima. Yule ambaye aliyemuona akawa anamuuliza, unaotesha mnazi huo hali ya kuwa mnazi hauliwi isipokuwa kwa miaka kadha na kadha, na wewe umeshafikia umri huo, leo unatumaini nini? Akamwambia, vipi nizikose thawabu ambazo na uwezo wa kuzipata? Kwa maana kwamba nikiotesha mimi, hata nisipokula mimi, akija kula mwenzangu, basi mimi ninapata thawabu na malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi tuelewe kwamba hata vile vile unapofanya kazi, usifanye kazi kwa ajili yako tu peke yako. Unafanya kazi kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya jamii yako, kwa ajili ya nchi yako, kwa ajili ya kuimarisha ardhi. Hii yote kuimarisha dunia ndivyo malengo ambayo yanayotakiwa mtu kuweza kushikamana nayo. Ama ukasema tu kwamba mimi nitakaa tu bila kufanya kazi, elewa kwamba utakachokula basi ima itakuwa cha kukutoa katika yale malengo, kwa sababu utakuwa unakula ima vya kuomba au mpaka usaidiwe. Na kwa nini usaidiwe hali ya kuwa Uislamu unakwambia kwamba hauna miaka ya kustaafu? Ukasema kwamba mimi nishafanya kazi sana, kwa hali hiyo na staafu sasa. Unaambiwa kwamba unapoendelea tu kuwepo duniani ukawa uko hai na unahitajia na wewe vile vile mahitaji yako ya lazima, elewa kwamba na uwezo wa kufanya kazi unao, endelea kufanya kazi, hakuna kustaafu. Na vile vile elewa kwamba utakapostaafu basi unawezekana kwamba ukakosa mahitaji yako ya lazima, hatimaye ukahitajia misaada ya watu. Ni jambo ambalo halitakiwi ndani ya Uislamu na ni udhalili uliokuwa mkubwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni watu ambao wenye kuyasikiliza maneno na vile vile wenye kuyafanyia kazi. Nitoe shukrani za dhati kwako wewe mtazamaji ambaye umetenga muda wako kwa ajili ya kufuatilia kipindi hiki, na vile vile nitoe shukrani za dhati kabisa kwa Fadhilat Sheikh Nasir Nasir Abul Yazid Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie iwe min hasanati yaum alqiyama insha Allah Ta'ala. Mpaka tutakapoonana tena katika kipindi kingine, ni ndugu yenu katika iman Sheikh Yahya Mkali, katibu wa mudiri wa markazi ya Kimisri Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.